Hapana, nipo sawa kabisa.
Uko sawa? Unaogopa Ihefu?
Siwezi nikaiogopa timu ndogo.
Sasa mbona mapema yote mbovu gani bwana hapa mlipoteza?
Pale Yanga ilikuwa ni mara ya kwanza kuja huku Tanzania, huku na ni Mbarali.
Wewe usijali, yani usijali, mimi nakushikia tu hii mic, hata usijali, ehe.
Sawa. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuja Mbarali huku, ila saa hizi tumewasoma kila kitu, kwa hiyo hawawezi kutufanya kitu chochote kwetu.
Nini kimeongezeka kwenu?
Quality ya wachezaji tu ipo vizuri.
Kama wakina nani?
Kama kuna Maxi Nzengeli pale, Yao Kouassi unamkuta huku Lomalisa winga huku unamkuta na Morocco. Yanga ipo safi kabisa.
Kwa mnasubiri mageti yafunguliwe mwingie ndani eh? Mkashuhudie mbungu.
Mageti yafunguliwe tuingie ndani.
Nyie hamtaki yani kashikashi, mapema mmewahi hapa.
Tumewahi mapema. Tuisupport timu yetu. Sawa.
Basi sawa eh. Kaka unainamia chini kama uelewi kinachoendelea hapa. Ni Ihefu na Yanga ndo wanacheza. Au huna taarifa?
Tunajua ndio maana tumefika mapema.
Unajua eh?
Yeah.
Unasubiri mageti yafunguliwe.
Yes.
Imani yako ikoje kwenye huo mchezo?
Anakufa Ihefu.
Anakufaje sasa naye kajipanga na uwanja wa nyumbani?
Kuwa nyumbani sio tatizo. Anakufa. Amuulize Elmeleki kule. Anakufa.
Yaani mwambie Elimeleki nisimulie ilikuwaje huko ligi ya mabingwa Afrika. Ndio amsimulie.
Anajua kilichotokea kule. Ndio maana hatuna wasiwasi. Tumefika mapema, tunajua kinachoenda kutokea hapo.
Nini ambacho kinakwenda kutokea unachokijua wewe?
Tatu hapo.
Tatu vipi tena?
Anakufa tatu.
Uwanja wake wa nyumbani?
Haijalishi iwe juu iwe chini, anakufa tatu hapo.
Kuna kitu ambacho kinakuaminisha kwenye timu yako ya Yanga mpaka wanasema Ihefu anakufa tatu hapa. Nataka nikijue ni kipi hicho.
Quality ya wachezaji. Yani aliyopo nje na aliyopo ndani wanaendana Ndani mtiti.
Kwamba nje mtiti, ndani katikati moto mtupu au?
Yani kinawaka hapo. Nzengeli huku Aziz Ki Yao Yao Pacome. Anakufa mtu hapo. Yeah.
Sasa hapo kwenye kufa mtu, mbona wewe unasisitiza sana wao na wao Ihefu nimeongea nao bwana wana balaa, wanasema uwanja wa nyumbani. Afu nasikia Gamondi kausifia uwanja jana, anasema uko vizuri kweli yani.
Sana. Yani hapo wewe subiri tu dada muda ufike. Utaona cha moto.
Sawa, jamani kwani Ihefu hamna hapa? Upo eh? Hebu sogea kwa hapa, anasagia sana kunguni, hilo jambo linawaumiza watu wengi sana. Yaani kwamba nyinyi mnapigwa hapa kwenu?
Haiwezekani. Haitawezekana.
Kwa nini?
Sisi bwana tunaendeleza tulipoishia mwaka jana. Najua walikuja hapa, cha moto wamekipata na sasa najua wapo tayari kukipata au sio?
Unajifariji brother.
Mimi nasema ukweli, mimi
Sema kuna ule mnara nao ule 5-5 ule.
Hapana, sio kwa Ihefu. Yaani hiyo tano sio kwa Ihefu, sio kwa Ihefu. Si tupo vizuri. Si tupo vizuri. Sikiliza kwanza. Si tupo vizuri, tumesajili wachezaji wazuri, kwa hatuna wasiwasi.
Sasa na wao mwenzangu wanawataja wachezaji wao kweli, sijui Max Nzengeli, mara Pacome, sijui nani, Aziz Ki, wana wanawataja kweli, yani wakina Mzize wana ubonda mwingi, wakina Jobu. Sasa wewe hebu na wewe waambie wachezaji wako.
Wakina Jobu, Aziz Ki, mwaka jana walikuwepo hapa, Mayele alikuwepo hapa. Wote walipigwa. Mwaka huu tunawashindwa nini? Tumesajili. Hakuna cha Skudu, Kudubela, sijui nani.
Zile shibobo hazipo leo hapa eh?
Hapana.
Yaani yale mambo yake ya shibobo kuchezea mpira achezei hapa.
Akachezea mpira wewe.
Kama mnampima?
Mimi najielewa.
Halo, huyu jamaa huyu kwanza pressure imemzidia. Hapa anaongea basi tu. Yupo nyumbani lakini ajue kinachofuata ni kitu gani. Hana cha kutusumbua huyu. Sisi mwendo ule ule ni 5G. Kila mmoja 5G.
5G hapa.
Hapa hapa. Na wakijichanganya tunavuka zaidi ya 5G.
Balaa, wewe unasema?
Tulivunja mwiko mwaka jana. Mwaka huu tunashindwa nini?
Hamna, hawana ubavu.
Sasa ugeukie kwa huku kwa sababu kamera sisi
hawana ubavu. Mimi nakwambia hawana ubavu kwa sababu anachosemea hawana ubavu. Uliza Ihefu, angalia anakimbia yuko peke yake. Hana uhakika na cha leo kitakachotokea. Hivi amekuja hapa basi tu.
Kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea huku ndani Highland Estates?
I say huku kinachokuja kutokea ni cha ajabu. Sawa, tumepiga 5-5. Tunataka tuanze
Lakini Namungo mmemshindwa moja.
Nani?
Namungo.
Namungo. Sasa yule tulichokuwa sababu yetu ya kumpiga kamoja, tulikuwa tuna mtu wetu pale. Kaze tulikuwa naye, tukamwambia Kaze, heshima yako tunaiheshimu. Hebu kwanza tupige kamoja ili ujue bado sisi. Alafu alikuwa na matatizo msiba. Sawa, alikuwa na msiba.
Sio kwa uwezo, hao waliubonda sana.
Ule sio uwezo. Hebu angalia, sisi tulikuwa tunaenda mpaka pale golini, tunarudisha. Jamani wenzetu wamefiwa. Tukiongezea machungu inakuwa sio vizuri. Tukaamua kuacha.
Leo kuna tangazo tumelileta hapa.
Leo tumeleta tangazo kwamba 5-5 zimehamia mikoani.
Yes.
Ndio tangazo tumeleta hapa. Kwamba mkono mkono sasa ziko mikoani. Hii habari ya 5-5 tulioanzisha pale Dar es Salaam sasa zimehamia mkoani. Kila atakayejichanganya iwe kwake iwe wapi ni mkono mkono kwenda mbele. Hatuna masiara.
Kila Gamondi.
Mbona unajiamini sana 5-5 vipi na wako nyumbani?
Kulingana na kikosi changu, hebu kiangalie mwenyewe kile kikosi.
Niambie kuhusiana na kikosi chako.
Hakijafungwa hata goli hili tangia ligi imeanza. Kile kikosi kuna mtoto mfupi mfupi hivi mwenye matege ni balaa.
Nani huyo?
Yao Kouassi huyo ni shida. Ni shida. Kuna Max Nzengeli pale kati anagusagusa tu. Kuna yule Pacome Zouzoua ni balaa.
Unamsahau Mdasili Yahya, yes.
Kuna Mudathir haya basi akiwa nje akiwa ndani ni balaa. Akiwa benchi tu wanamuogopa.
Moto umewaka.
Yaani yuko benchi wanaogopa kwamba akiingia itakuwa shida. Kwa hiyo kwa sasa ile Yanga hakuna wa kutuzuia. Hata ikija Barcelona tunaipiga. Mungu na hapa.
Wewe Barcelona gani?
Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hata Barcelona ije hapa tunamuua. Ile Yanga ni hatari.
Sema klabu bingwa.
Kwa nini?
Ile Yanga si unaiona sasa hivi?
Ikoje?
Ile imeenda finali klabu bingwa Afrika.
Shirikisho, kombe la shirikisho.
Hii inaenda mwaka huu, yani nakwambia hivi. Ule usemi wetu kwenye Yanga Day,
Wewe jamaa inaenda.
Yes.
pointi yetu ilikuwa hii imeenda.
Hii imeenda kabisa.
Tulikuwa tuna maana kwamba hii imeenda finali klabu bingwa mwaka huu.
Kwani IHEFU wamesema?
Utake usitake, ile imeenda finali klabu bingwa mwaka huu. Kama utake unaacha.
Kwanza IHEFU wamesema.
IHEFU wenyewe wameshasema, wamekubali, wakasema kwa Yanga ya mwaka huu tunaingiza tu timu kukamilisha wajibu, kwa sababu ni wajibu wao kuingiza timu uwanjani.
Wamesemaje?
Lakini wanasema tungeomba kwamba bwana tuambiwe kwamba tumeshafungwa goli 5 tubaki nyumbani. Wangekubali kubaki nyumbani. Lakini wanasema kwa sababu ni wajibu, tusipopeleka timu kuna faini zinakuja. Basi sisi tunapeleka timu tu ili kukamilisha wajibu, lakini kufungwa tunajua uhakika kwamba tutafungwa. IHEFU wenyewe
Kwa nini unajipa uhakika kati na hao wanacheza ligi kuu na wamejipanga na leo wako nyumbani?
kwa sababu ya kikosi nilichokuwa nacho. Kwanza kile
Kwanza nipangie kikosi chako cha leo ambacho unatamani ukiona. Yaani hicho chako wewe sasa hivi.
kikosi wala hata sio cha kupanga. Yaani kile kikosi akipewa mtoto mdogo kama huyu, akiambiwa nenda kapange kikosi, wanafunga tu, yoyote tu atakayemchagua. Hata akisema leo nataka wacheze mabeki wote, magoli yanaingia. Kwa sababu sisi mpaka beki wanafunga. Sasa kikosi gani nipange? Mpaka beki anafunga. Mimi tu naweza nikaja pale nikipewa ile timu nikasema. Naweza mimi nikipewa ile timu tu nikapanga tu kwamba naweza tu nikapanga tu kwamba leo nyinyi wachezaji jipangeni tu wenyewe. Jipangeni tu wenyewe kwamba leo namba 1 nani, namba 11 nani. Na watakapojipanga nimepata ushindi. Kwa sababu ile Yanga ya mwaka huu ni tofauti na mwaka jana.
Ambacho kimeongezeka ni kipi?
Ile Yanga ya mwaka jana ilikuwa inacheza kama malkia wa nyuki anavyolindwa. Yule Mayele alikuwa anakaa pale mbele, wachezaji wote wanacheza kwa kumwangalia Mayele. Sasa hii Yanga ya mwaka huu hajulikani beki, hajulikani mfungaji nani, atakaye kufunga umjui. Huwezi kuamka ukasema leo naenda kumkamata Mayele. Hamna Mayele pale. Kila mtu anafunga. Kwa hiyo mwaka huu ni mwanzo mwisho. Hakuna sare, mwanzo mwisho.
Kwa hiyo hamna sare maana.
Mwaka huu hatuna sare. Kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho tutafunga tu watu. Hakuna sare mwaka huu. Tutacheza mechi zote kwa ushindi tu. Hata sare hatuna mwaka huu.
Hamna sare ya mfungu yani hivyo.
Hakuna sare wala hatuwezi kufungwa mwaka huu. Mimi ndio nasema.
Sema IHEFU saizi ameshuka, ni tofauti na mwaka jana.
Kashukaje?
Yani performance yake imekuwa sio ile ambayo ilikuwa kama mwaka jana, umeona?
Nini kimepungua?
Yani saizi ubora umekuwa sio kama ule wa mwaka jana.
Nataka nijue nini, wewe si mtu wa woli, nini kimepungua?
Yani saizi, yani kwa mfano kama viwanja vya nyumbani, yani viwanja vya nyumbani amepoteza. Umeona? Amepoteza, amedraw. Yes. Sema amepoteza michezo ya nyumbani kwa hata ule mwendelezo ule umekuwa ni tofauti. Umeona? Lakini Yanga sasa amekuwa bora kila maeneo. Umeona? Kila maeneo amekuwa bora. Yani unakuta unaingiza mzinzi kwa Yanga.
Kama maeneo gani?
Yanga kila maeneo. Yanga
Sasa maeneo gani? Wewe unaniambia kwamba maeneo alafu eneo lenyewe uniambie ndio vipi jamani?
kuanzia safu ya ulinzi iko bora, safu ya nini kiungo iko bora, safu ya ushambuliaji iko bora. Yaani kila sehemu. Afu mchezaji unakuta labda unatoa mchezaji yani mchezaji anayeanza ni wa moto na anayeingia ni wa moto. Umeona? Unakuta labda ametoka labda nani Msonda, anaingia Mzinze. Mzinze anakuwa wa moto sana. Tena Mzinze anakuwa wa moto akiwa anatokea wapi? Anatokea sabu. Yaani Mzinze yani steka zote pale Yanga ila.